Ulamaa ni vizuri tuifahamu kwamba ni taasisi kama jinsi ilivyo Umoja wa Wanazuoni, ni taasisi iko wazi kwa maana ya kwamba wote karibuni wanachama au wahusika wa Hay'a ni watu ambao wanakuwa katika taasisi zao mbalimbali, lakini hapa sasa katika Hay'a tunakuja kukutana kama wanazuoni kwa maana ya kuangalia mambo ya kitaaluma, mambo ya kiwanazuoni, mambo ambayo yanakuja kuhifadhi ile huwia, yani ule mtazamo na mtakwa wa dini yetu katika nyanja mbalimbali, na hii ndiyo kazi ya Hay'a. Kwa hiyo Hay'a, mtu yoyote yule anakuwa ni mjumbe wa Hay'a endapo akiamua kwamba anakuwa ni mjumbe wa Hay'a na anakuwa na taasisi zake na shughuli zake, lakini hapa tunakutana kwa maana hiyo. Kwa hiyo kazi kubwa sana za Hay'a ni kazi za kitaaluma zaidi na kazi za ufahamu zaidi, kuangalia sera zinakwenda vipi, Waislamu wanatakiwa katika hali fulani wajiandae vipi, wawe vipi. Hii ni kazi kubwa sana Hay'a, na ndio maana katika maana hizo tunakuwa tuna semina nyingi zaidi, kwa sababu semina ndio njia mzuri ya kupeleka kuhamisha maarifa na kuhamisha ule uoni na wa hali ikoje na tunapambana nayo vipi au tunaikabili vipi kama jamii ya Kiislamu. Hii ni njia za semina na mafunzo. Kwa hiyo Hay'a tumekuwa na mafunzo mengi sana, na mafunzo hayo dhamira yetu ni kwamba tulianza nyuma kutembelea katika kila mikoa au kila eneo, tunakuwa tuna dhamira ya kutembelea, lakini kwa lengo hilo hilo la kwenda kuzungumza kile ambacho kwa tunahisi kwamba yawezekana kikawa kina mchango katika dini yetu, sawa dini yetu kama kwa ujumla wake, ama kama kundi fulani, ama mtu mmoja mmoja, ama familia. Kwa hiyo tunakuwa na tabia za namna hiyo, na hiyo ni moja ya ziara hii tumepanga. Kubwa zaidi sisi ni katika ziara, kama nilivyosema, ni mafunzo katika makundi mbalimbali, kwa kuzungumza makundi mbalimbali. Sasa wafanyabiashara wana nafasi kubwa sana katika jamii yetu na maendeleo ya nchi yetu kama nchi, lakini maendeleo ya dini yetu na maendeleo ya familia zetu. Wana nafasi kubwa sana. Wafanyabiashara, wafugaji, wakulima wana nafasi kubwa sana. Tunawasahau sana hawa kuzungumza nao na namna gani ya kukumbusha majukumu yao katika familia, katika dini, katika nchi na mengineyo mengi, tunafahamu hilo. Lakini vile vile tunakuwa na mazungumzo na viongozi mbalimbali, kubadilishana mawazo, sababu ni viongozi, tunabadilishana mawazo, tunazungumza nao, tunaangalia ni yapi ambayo tunadhania ya pamoja yanaweza akanyanyua uelewa na ufahamu na katika kueleza jamii yetu, tunazungumza nao. Lakini upande kina mama vile vile tunakuwa na vipindi na wao kuzungumza nao, na kuna mambo mengi sana dunia leo kina mama hutumika vibaya na watu wengine. Sasa lakini lazima sisi kama Waislamu tuwarejeshe katika misingi yetu ya Kiislamu, na ili na wao wajue mchango wao katika familia zao, katika nyumba zao, lakini na katika dini yao, lakini na katika nchi yao vile vile. Tunahitaji vile vile mchango wao. Na vile vile tutakuwa na mazungumzo na vijana mbalimbali, lakini vile vile wanafunzi mbalimbali, lakini vile vile maimamu na walimu wa madrasa. Kwa hiyo mazungumzo yetu yanakuwa ni kila jamii, katika jamii tunakuwa na mazungumzo nayo na ni mihadhara nao na semina kwao. Lengo kubwa kubwa zaidi ni hilo tu, kwamba kuwa na ufahamu ambao una faida na una tija kwa mtu mmoja mmoja, lakini katika familia, lakini katika dini yetu na vile vile katika nchi yetu, katika lengo ambalo katika wasapia, ule ukati na kati. Hatuna sisi ile ziada kabisa ukali, lakini vile vile hatubweteki, tuwe katika hali ya ukati na kati katika kuendea mambo. Nadhani nilipendelea nisichukue muda mwingi sana nieleze na hii ndio nimeziweka wazi kwa ufupi sana sera za Hay-Atul-Ulamaa na taratibu ambazo tunashughulika nazo kuhakikisha kwamba tunashirikiana kadri tutakavyojaliwa, wanazuoni hao waliosoma elimu ya sheria, wanazuoni waliosoma elimu ya mazingira, wanazuoni ambao sawasawa wamesoma nje, sawasawa wamesoma ndani, sawasawa wamesoma popote, lakini wanazuoni hao wote wanafanya kazi ya dini. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunakuwa nao pamoja katika yale ambayo tunadhania au tunahisi kabisa yana mchango mkubwa sana katika kuihamisha kifikra jamii yetu isiwe jamii tegemezi tu, haitaki kustuka, haitaki kujitambua, haitaki kuleta mabadiliko, haitaki nini. Sisi tunajitahidi Kuwa na mazungumzo ya namna hiyo ili mradi tufike katika tija, na kubwa zaidi ni vile kuwa na ziara katika taasisi. Taasisi ya baraza ni taasisi mama. Tumeanza na baraza, taasisi mama, lakini kama kuna taasisi nyingine pale za tukawatembelea vile vile, tukazungumza nao kidogo kama viongozi, ili kujenga mahusiano na kuwafahamisha vile vile yale ambayo ni malengo makubwa.
Maneno mengi alisema mwenyekiti, lakini kaka zangu ni waombeni karibuni sana Singida inshallah. Singida inachoumia leo ni kwamba mmekuja kwenye kipindi kigumu kidogo, kipindi chenye misukosuko cha kubadilisha uongozi, ni kipindi kigumu kidogo. Mimi leo na wiki moja ndio nimeingia hapa, na wiki moja sasa ndio tumeumia kweli kweli. Mimi nimepokea taarifa zenu nikiwa shefe wa wilaya, nikaanza kupambana ndani ya wilaya yangu, ni tutafanyaje, tutafanyaje, ili lilivyokuja kutokea limeleta taharuki kidogo. Sasa kwa leo mtayokutana nayo mjue ndani ya taharuki, lakini naomba niahidi kama alivyosema mwenyekiti wangu, tutapanga mje mkae hapa, tuende wilaya hadi wilaya, mtusaidie. Haya ambayo ameanza kuhangaika nayo Sheikh Musa Kundecha kuhusu uchumi wa Kiislamu ni muda mrefu sana. Tuko chini, tunaitwa viongozi, lakini si viongozi, hatujui hata moja ya viongozi. Mtatusaidia sana. Niwashukuruni sana sana. Msitaki niseme sana, nichukue fursa hii niwakaribishe, na tutaongea mengi na tutayafanya mengi inshallah. Sababu kwanza mimi ni kijana wenu niliyosoma kwenye semina mbalimbali kwenu. Nimehudhuria daura nyingi kwenu. Kama mwalimu wa Qur'ani mkoa wa Singida, nilikuwa naumia. Niliongea sana kwa Kundecha. Kundecha unakaa Dar es Salaam tu. Hamji leo shekhe. Na nashukuru hai hii imewahi kunipa tunzo kwamba ni msimamizi wa Qur'an chini ya Sheikh Clement ni kunipa tunzo. Sasa nichukue fursa hii niwakaribisheni sana Singida, hapa ni penu. Na Sheikh Muhammad jitahidi na Sheikh Rajab, nimsikia Sheikh alivyosema. Hata taarifa zetu hizi haziko kwenye taasisi zingine. Sana ni BAKWATA. Lakini tuwe tayari sasa, kwanza nitauchijia hapa katibu wao ili sasa pata muda tuwapeleke kwenye taasisi zetu. Tumejenga shule moja hapa ambayo ilikuwa iko chini ya nini, shirika gani Allah? Lile la Arafa kule. Arafa. Tutakwenda kuona. Na yuko kijana wetu mmoja pale ametakharij Misri, ndo ameacha sasa hivi kuwa mkurugenzi. Zamani alikuwa yuko Misri, lakini ameondoka amebaki huku Tanzania. Lakini inshallah tutajitahidi kuwapeleka kwenye taasisi zetu. Lakini la msingi kama alivyosema mwenyekiti, hatutowafaidi leo kupitia msukosuko huu. Tutawafaidi baadaye, tutapanga tuje tupate hili, tupite wilaya hadi wilaya. Baada ya kusema haya, sitokuwa na maneno mengi. Mimi nimejawa sana furaha kukutana na kaka zangu, walimu wangu ambao walionisomesha, lakini leo wananikuta niko kwenye kiti hichi. Kwanza nasemaje, nasimama nazungumzaje mbele yenu? Ndio nimepata shida. Nimeita karibu sana. Karibu sana kaka yangu. Tuendelee kutengeneza Uislamu, tuende salama kwa Mungu.
Mkoa wa Singida ni mkubwa sana na una waumini wengi sana, wanahitaji sana kupata elimu kuanzia ngazi za misikiti, kata, wilaya na mkoa. Na mkoa wetu wa Singida una wilaya 7 kibaraza, na huko kwenye wilaya zetu ndiko kwenye changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa ratiba hii ambayo mmesema kwamba kila mkoa mlikuwa mmeweka siku mbili mbili, sijajua labda mlipangaje, lakini sisi kama halmashauri tunaomba mnaweza mkatupa elimu ya hii ya muda wa siku mbili, lakini tuna ombi kubwa sana la kuja kupata ziara nyingine ambayo tutatembea wilaya kwa wilaya, kwa Sababu kule kuna waumini, na sisi kwa bahati nzuri au mbaya tumechaguana kwa kufahamiana, hatujachaguana kwa elimu, sema labda huyu ana elimu ya kitengo fulani anaweza kutusaidia. Kwa hiyo tunawahitaji sana nyinyi wahadhiri wetu ambao mmebobea, ni madaktari, wengine ambao ni wanauchumi, mtusaidie. Na Mheshimiwa Mufti tunamshukuru sana, Mheshimiwa kiongozi wetu na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa kutuunganisha. Ameziunganisha taasisi zote nchini kuwa kitu.